Athari za ueneaji na usambaaji wa virusi vya CORONA duniani unazidi kukitafuna kiwanda cha burudani duniani kote, na tunafahamu kwamba mambo mengi sana yamesimama kwenye industry kufuatia ueneaji na usambaaji wa virusi hivi vya CORONA. Nafahamu kwamba kuna mambo mengi sana yamesitishwa, na leo trending story kutoka Bongo Tanzania 255 ni kumhusisha mwanadada The African Princess aka Nandy, ambaye ni mdada ambaye amekaza sana, na naamini pia mwaka 2020 ulikuwa mafanikio sana kwake, light kama yasingeweza kutokea haya. Nandy ametangaza rasmi kusitishwa na kupelekwa mbele kwa tour yake ambayo ilitakiwa ifanye mwaka 2020 iliyokuwa inafahamika kama Nandy na Nusu World Tour ambayo ilikuwa inafanyika USA LAG. So imekuwa kitu fulani kikubwa sana baada ya kuweza kupost kwenye akaunti yake kutangaza rasmi kwamba tour hii basi haitakuwepo kwa sasa na imepelekwa mbele pia. Nandy alitakiwa afanye tour hii katika miji tofauti tofauti nchini Marekani, ambapo alikuwa anapita Columbus, Houston, Iowa, New York, Boston, Atlanta, Chicago, Los Angeles, Seattle, Denver, Minnesota, North Carolina pamoja na kumalizikia Washington Saturday June 27, 2020 ilipokuwa inaenda kumalizikia. Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha hiyo, lakini pia ikiambatana na caption ambayo akielezea sababu halisi ikiwa ni kutajwa kuwa ni COVID-19. Caption ya Nandy ilikuwa ikisomeka hivi: Due to the COVID-19 situation around the world, my management and I have decided to postpone my world tour until the situation on the ground is stabilized for the safety of my fans. As much as I wanted this, but God had different plans, and God's plans are always right. We will announce the future dates as soon as the situation permits. If you broke the ticket for any of my show, please keep it as it will be honored by the organizer. I can't wait to reunite with my fans around the world. God bless you and stay safe. Akamaliza na hashtag ya Ramadhani njema, in God we trust, we global. Hii ilikuwa ni caption ya Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao kwa tafsiri ya haraka basi ni kwamba kufuatia hali hii ya CORONA duniani kote, mimi na management yangu tumeamua kupeleka mbele tour yangu mpaka kipindi ambacho hali itakuwa imekaa sawa. Hii ni kwa usalama wa mashabiki zangu. Kipindi ambacho mimi nalitaka hili ndicho kipindi ambacho Mungu pia ana mipango yake mingine, na siku zote mipango ya Mungu huwa iko sawa. Tutatangaza tarehe nyingine zijazo hivi karibuni kama hali itaruhusu. Kama ulinunua tiketi ya show yoyote ile, hakikisha unaitunza mpaka pale ambapo tutaweza kutangaza rasmi na waandaaji. Na shauku sana ya kuungana tena na mashabiki zangu duniani kote. Mungu awabariki na muwe salama. Ramadhani njema, katika Mungu tunaamini na tutafika, au vipi? Ndivyo ilivyokuwa pia kuhusiana na swala zima la kupostpone tarehe yake ya tour yake ambayo ilikuwa inafahamika kama Nandy na Nusu World Tour kwa mwaka 2020. Nandy anaungana na msanii Diamond Platnumz ambaye pia alikuwa na tour yake Diamond Europe Tour ambaye pia iliweza kuahirishwa kutokana na swala hili la ueneaji wa virusi vya CORONA. So hivyo ndivyo ilivyo pia, na hayo ndo madhara ambayo yanaendelea kukitafuna kiwanda chetu cha burudani. Chochote ambacho tutakuwa nacho, drop ya comment hapo chini kupitia Instagram, Facebook and Twitter, tunatumia Rick Media TZ, ama kupitia ukurasa wetu wa YouTube, nenda pale comment, like na kushare. Usisahau pia kusubscribe, tunatumia Rick Media. I go by the name Kide the Best, KIDE the Best, kupitia Instagram na Facebook. This is eTrending baby. Big shout out to my producer, The Body Mo. I'm out here.